Hakunipa siku, yani hakunipa huzuru na sikuwasiliana naye, nilimkaribisha kwa upendo. Guys, nampenda sana Martha, napenda sana nyimbo zake. Kiukweli ni vile tu imeangukia hivyo kwa dada.
Labda leo alikuwa anapenda kuja, kwa bahati mbaya akapata dharura. Una neno gani kwake kwa hili tukio kubwa ambalo limetokea hapa kwenye Injili? Kwa maana ni tukio la kwanza kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam, lakini ni tukio la kwanza kwa mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Mimi namwambia dada Martha nampenda, akae na amani, upendo wa agape. Wanasema love over everything. Upendo wa agape ukatawale ndani yao. Bahati nzuri ilitokea upatanisho, basi kuwe na amani.
Hongera sana.
Tutegemee mwakani kuona The Crown of Glory kwa Martha Mwaipaja.
Yes, kama ata agree. Lakini mwakani kwa kibali cha Mungu, hapa tulikodisha kumbi mbili, tutapiga ukumbi mzima, sema haleluya.
Haleluya.
Unyenyekevu unapita yote, ni mtulivu, yuko humble. Unajua maana ya mtu mzima kwenda kwenye media kuomba msamaha, kaka yangu? Unajua msamaha? Akati anaongea kimaanisha, anaongea akiwa na uchungu, unaona kabisa huyu mama ni mnyenyekevu. Na katika Ukristo tendo kubwa sana kuwa mnyenyekevu. Na huu unyenyekevu ndio umetufikisha hapa. Mimi myself nilivyoona video ya Millard, kuna kitu kilinihiti, yani kilinipiga kikasema can you do something? Niliandika tu tunaweza tukamchangia mama tupate gari ndogo, nikimaanisha kitu kama IST. Lakini nimekwambiaje, njia za Mungu haziambiliki.
Na hii gari imegharimu shilingi ngapi?
Kaka, hebu tulia kwanza.
Dada Lesti, hakuna kitu.
Bei imechangamka. Nenda kaangalia kwenye soko. Hali ya kati ina ya mwaka kama 2008 hivi ina shilingi ngapi?
Kwa hiyo bei imechangamka.
40 something, yeah.
Dada Lesti, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Mimi ndiye mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana comment kwenye live, tunaweza tukaja tukafanya interview. Nilikuwa nikiona reaction ya watu, watu walikuwa na reaction tofauti, zingine mbaya, zingine nzuri. Kwa nini hata zile reaction mbaya ama comment mbaya hazikukurudisha wewe nyuma kwamba sasa nikate tamaa? Kwa nini?
Hauwezi ukafanya tendo la kiimani bila kupigwa mawe. Niliwasiliana na wachungaji wangu wanaoniongoza, mamangu akiroho kama Pastor Rose. Niliwasiliana na wachungaji kama wawili watatu. Waliniambia Huruma Nkoone baba yangu nilimpigia simu. Waliniambia mwanangu, Bishop kabisa, Askofu Huruma Nkoone aliniambia mwanangu, umefanya tendo kubwa sana. Utapigwa mawe lakini utayakwepa. Utatandikwa inavyotakiwa, lakini hilo ni tendo la kiimani, libebe. Na vitabarikiwa vizazi vyako vinne mbele. Nikapokea, nikasonga mbele. In a social media watu wana different opinion. Huwezi kucontrol. Kwa hiyo utapokea. Lakini kama unajua moyo wako ni safi, na safi ya kweli ndio imetufikisha hapa.
Hii ilikuwa ni ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kufanya hivi? Kwa sababu pia wewe ni mfanyabiashara, pia wewe ni mama, una familia yako, lakini kampeni kama hii siwezi kusema ni ndogo kwa sababu hakuna kitu kidogo. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwenda kwenye vikao, kufanya press, na ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tulikuwa tunakaa kila siku mpaka usiku wa manane. Yaani kuna siku nilirudi saa 7 usiku, mume wangu akasema sasa umezidi. Nikamwambia no, give me few days namaliza. I have a son ana mwaka mmoja, inabidi nilale naye usiku. Lakini ilibidi nimwombe na mdogo wangu alikuwa baba awe ananisaidia kwa sababu nilikuwa saa nyingine narudi so tired. Nikisema ni deal na mtoto nashindwa. Kwa hiyo mimi naona ni Mungu alisema fanya hiki kitu. Alafu ndio maana kimeenda haraka. Ilikuwa tufanye Jumapili tarehe 19, lakini hatukufanikisha kwa sababu hatukuwa tumekamilisha gharama. Ukumbi nini vitu vyote hivi vilitucost out of ile hela ambayo tulichangiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa wadau behind the scene, tunaongea nao, wametusupport ndio tukafanya hivi.
Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa hapa? Kwa sababu tumeona machozi ya dada Upendo Nkone tangu akiwa anaingia, amefika hapa alivyokuwa anashukuru watu, pia tumeona umati umeitikia kwa kilio. Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa kupitia tukio hili?
Mambo ni mengi sana, lakini ushuhuda wa aina gani siwezi kusema, lakini mimi naona ni kama neema ambayo Mungu ameifungua. Ushuhuda naweza kuutoa ni kwamba unajua kumsimamisha mtu ambaye alikuwa mnyonge, kumpandisha kwa sehemu fulani, Mungu anaweza kufungua milango mingine. Sijui mimi ananipeleka wapi. Umeona? Kwanza ameniheshimisha Kwa sababu sisi kwenye social media watu wana tabia ya kutujudge, umeona eh? Lakini amenionyesha kwamba mimi ninaweza kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima uwe askofu, sio lazima uwe padri, sio lazima uwe mchungaji. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kubariki watu wengine. Na hii ni ibada. Ibada inafanyika kwa njia mbalimbali. Wewe umeona watu wamepraise, watu wamelia, watu wameimba, lakini mwisho wa siku wametoa na sadaka. Kwa hiyo mimi naona ni ibada ambayo ushuhuda wake mkubwa mtakuja kuona. Matamasha yatafunguka zaidi, mama atarudi kwenye system. Umeona, kwa sababu mnajua wanakuja watu wapya kila siku. Ni kama simu leo tunatumia 17, the next year ni iPhone 18. So kumuuplift mtu ambaye alikuwa kidogo amepotea kwenye rada au amepoa, pia ni ushuhuda.
Resti, tumeona jinsi ambavyo
Theme ya au jina la event ya leo inaitwa Crown of Glory. Na kwa jinsi tulivyonuia sisi Wakristo huwa tunanuia na kuweka wakfu, tulisema hichi kitu kiwe endelevu. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tunavyoomba, hatujasema iwe ni gari, lakini tuwe tunawainua watumishi wa Mungu kwa njia tofauti. Inawezekana next year ikawa ni kiwanja, inawezekana ikawa ni nyumba, you never know. Lakini ndio hicho tumeomba kwamba iendelee. The Crown of Glory inasonga mbele.
Na ningependa kufahamu, unajua Watanzania tuna mambo mengi sana, hata kwenye mitandao unaweza kama umekutana naye. Kuna watu wakwambia Resti atakuwa mpigaji kama wapigaji wengine, kwa maana ya kwamba vile ulivyokuwa ukianzisha tukio kwamba jamani tunamchangia ili tuweze kumpa gari. Ni comment gani ambayo ulikutana nayo ambayo ilikuvunja moyo, lakini ukasema mimi ni Resti na nimeamua kufanya hivi na nitafanya na nitapambana na nitatoboa?
Zilikuwa ziko nyingi, kwa sababu kuna kipindi sasa ule ubizi wa kukaa vikao nikawa sisemi zile kiasi na nini, kwa hiyo watu wakawa wana judge. Kumbe sisi tunaendelea kuumiza kichwa kupata hela nyingine ya event. It's too, hela ya event haijatoka kwenye pesa ambayo tumeipata kwenye gari. Ni sisi. The coming days nitakuwa na share. Tuliwafuata watu, marafiki zetu. Kwa mfano mimi nilifuata kakaangu Davis Mosha, alinipatia pesa. Wengine wengine na wengine ambao siwezi kuwasema wote. Lakini walituchangia. Viongozi, mawaziri walitupa, wakasema fanyeni event. So ilikuwa ni kibali cha Mungu na tulikuwa tumesema tutafanya. Nilisema tulikuwa tunasema tufanye kwenye hotel labda Hayati au wapi, watu 50 100 aimbe mama. Tukasema no, let intervene kitu kikubwa zaidi, Mlimani City, na iwe inafungua kwa wengine.
Okay, hongera kwanza kwa kazi ambayo umeifanya iliyotukuka, lakini wakati unafanya michango kulitokea sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambaye ni kama alikuwa anakupinga wewe kufanya hii michango, akaunti yake ya Instagram ikapotea. Watu hapo wanajiuliza pengine Kariakoo Night wewe anajiita.
Nani wewe? Oh, huyo simjui. Huyo sio, not my level. Simfahamu. Sijaona kwa kweli, nilikuwa busy sijaona.
Umependeza sana leo, kuanzia nywele mpaka chini, ni shilingi ngapi?
Kakaangu kwa kweli sijui. Hizi nywele tumefanyiwa sponsoring na Lulu's Hair. Gauni tumefanyiwa na Second. Second nguo zake ni ghali. Kwa kweli sijui. Sisi tuliomba kibali. We've got sponsors Second, Lulu's Hair, Simply Deco amefanya deco.